Amen, amen, amen. Leo ni siku njema tena ambayo Bwana ametuneemisha ili tuweze kuzungumza neno ambalo tumeweza kuahidiana kwamba tutakuja tena turudi kwa kuweza kulifundisha au kwa kulizungumzia ili tuweze kuonyeshana namna Roho wa Bwana anavyotumika na namna roho zidanganyazo zinavyotumika. Tunaendelesha tena mwendelezo wa kipindi kile ambacho tulichokuwa nacho bado hakijaisha, lakini naamini leo ndipo tutakomea hapa kwa hii episode. Wakati tulipoanza episode ya kwanza tulisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa kwanza hadi tukaanzia kwa mstari wa kwanza hadi 10. Tukajifunza namna Petro na Yohana walivyomponya yule kipofu na kumwambia kwamba wao hawana fedha wala dhahabu, lakini walicho nacho ndicho watakachompa. Wakamwamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti asimame na aondoke na aende, na akatembea. Amen. Na alirukaruka kwa shangwe, akafurahi pamoja na wengine mle hekaluni. Tukaonyeshana namna wengine wanaigiza kwamba wamewaponya watu walikuwa kwenye mawheelchair lakini hawatembelei tena kwenye mawheelchair, lakini wanafanya kiujanja ujanja. Wengine wanasema wameponya kama ni mabubu, kama ni vipofu, lakini uponyaji wa feki feki tu, wa kuigiza igiza, wa kiuongo uongo. Tukafundishana kwamba tuweze kuepuka watu wa namna hiyo, maana wamejaa sana kwa ulimwengu wa leo, watu wanaofanya uponyaji wa kibandia, watu wanaotunza kibandia bandia, kiujanja ujanja, kiwiziwizi tu. Alafu tukasoma tena Matendo ya Mitume sura 8, tukasoma mstari wa 5 hadi 26. Habari ya Simoni mchawi na Filipo mtumishi wa Mungu, namna alivyo bashiri neno la Mungu likaenea kwa mji wote wa Samaria, na wote wakabatizwa na wakapokea nguvu na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tukagusia tena kwa neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Mathayo sura 16 mstari wa 26, kwamba itakufalia nini mwanadamu upokee utajiri na mali za ulimwengu uje ukupoteza nafsi yako? Itakuwa ni hasara sana, haitakufalia kitu kupata ulimwengu wote na kisha upoteze, uangamie kwa maisha ya milele, uangamize roho yako. Alafu leo tumebahatika tena hii tutasoma neno ambalo tumelipata tena kwa kitabu cha Wakolosai. Tutasoma samahani. Tutasoma neno ambalo liko katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura 4 mstari wa 18. Neno ambalo linatuonyesha kwamba Roho wa Bwana akiwa juu yetu, Roho wa Bwana akiwa ndani yetu, tunapompokea Roho wa Bwana, je, inatubidi kwenda tunatapeli watu kwa sababu tumekuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu? Sasa inatubidi twende tunatapeli watu, wala kuwapora mali zao, wala kuwafilisi kimaisha, au tuwafungue waliofungwa na kutekwa na kamba za giza wafunguliwe. Tuangalie neno la Mungu linatuongoza namna gani tunaweza kufanya hizi nguvu za Roho Mtakatifu tunapozipokea zinafaidia Mungu na watu wake namna gani, tunapaswa kuzitumikisha namna gani kwa kuwasaidia wengine. Tuangalie neno la Mungu, Luka Mtakatifu sura 4 mstari wake wa 18. Neno la Mungu linasema likituambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Amen. Hii ndiyo lengo la Mungu kutujaza Roho wake. Hii ndiyo faida ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Mungu hajatupatia Roho Mtakatifu kwamba twende tunapora watu mali zao. Mungu hakumuita Paulo ili kwamba aende anawadanganya watu. Mungu hakumuita Paulo wakati alipokuwa angali katika vifungo vya giza, akiwaza na mtumikia Mungu, kumbe anatumikia nguvu za giza. Akiwaza na mhudumia Mungu, anampigania Mungu, kumbe ameporomoka, amedanganywa, amejidanganya. Sorry. Kumbe alikuwa akipoteza tu muda. Lakini Mungu alipomdhihirishia ukweli wake na kumfunulia na kumjaza Roho Mtakatifu, alipovuviwa nguvu za Roho Mtakatifu, awali alikuwa Sauli, akabadilishiwa jina akaitwa Paulo. Alipopokea nguvu za Mungu wa kweli, sio zile za udanganyifu, mataifa sisi tukapewa Injili kutoka kwa Paulo. Akahubiri pande zote, akahubiria kwa mataifa, neno la Bwana likaenea. Hii ndiyo kazi Paulo aliyoifanya alipotolewa katika vile vifungo vya giza vya upotovu na udanganyifu. Na sisi Bwana anapotupatia Roho wake Mtakatifu, tusitumie nguvu za Roho Mtakatifu kwa kuwadanganya watu, kwa kuwatapeli watu mali zao. Bwana hawezi kufurahia mambo kama na hayo. Na Roho Mtakatifu huwa hauzwi kwa pesa wala kwa dhahabu. Ni utakatifu na utakaso na unyenyekevu na utulivu na kumsikia Mungu zaidi. Amen. Alafu neno la Mungu linatuambia kazi ambayo Roho wa Mungu hutujazia. Ikiwa kama Mungu anatujaza Roho wake, cha kwanza ni kufanya kazi yake. Cha kwanza ni kufanya nini? Ni kufanya kazi ya Mungu. Amen. Ati Bwana anatupatia Roho wake, anamuweka ndani yetu ili tufanyeje? Ili tuwaambie watupatie mapesa, ili tuitwe majina ya kujitapa? Hapana. Ili kwamba watuhonge? Hapana. Ili kwamba watusifu na kututukuza na kutuweka juu? Hapana. Kisa na sababu inayotuma Bwana kutupatia Roho wake. Namba moja, Bwana amenitia mafuta kwa sababu moja, kuwahubiria maskini habari njema ya Kristo. Hili ndilo lengo la Mungu kutumiminia Roho wake, ili kwamba tusiwe na hofu ya kusema ukweli wa Mungu. Mahali wengine wanasema uongo, sisi tushuhudie ukweli wa Mungu, ili kwamba mradi watakapousikia ukweli wa neno la Mungu, hawa watu ambao tunaowahubiria Injili wapate hiyo habari njema, wapate kufunguliwa, maskini wapate kujua habari njema ya kweli ya Kristo, kwamba Yesu hajakuja kwa ajili ya watajiri tu. Hata wewe kama ni maskini huna kitu, Bwana bado anakupenda, bado Bwana anahitaji roho yako. Amen. Wengine wanaambiwa, wanakuhubiriwa mahubiri ya ulaghai na upotovu kwamba wasio na pesa eti hawawezi kumuona Mungu. Mungu ni wa wale ambao wana mavitambi. Mungu hachagui. Ikiwa wewe ni maskini, bado Bwana anaitaka roho yako.
Bado Bwana nakutaka wewe. Ikiwa kama wewe ni mlemavu, Bwana nakupenda hivyo hivyo ulivyo. Bwana nakutaka, Bwana nakupenda. Kama wewe ni mtajiri, hivyo hivyo Bwana nakutaka umtumikie kwa mali yako, sio vibaya. Kama wewe ni maskini, bado Bwana nakutaka umtumikie tena kwa nguvu zako na kwa akili zako. Ati Bwana ametupatia huyu roho yake, huyu roho wake, ili kwamba tuwatangazie habari njema maskini waliosahuliwa, waliotupwa, waliojeruhiwa, tuwagange, tuwainue, tuwatie nguvu, tuwaambie Bwana nawapenda, Bwana nawajali. Amen. Walioachwa nyuma, waliobakizwa nyuma, waliosauliwa, tuje tuwatie moyo kwamba bado Bwana nakutaka, Bwana na haja na wewe. Amen. Hata kama wewe ni mfungwa, umefungwa na hizi pombe, umefungwa na uzinzi na ukahaba na ulevi na uongo na uchawi na ushirikina wa hali ya juu, bado Bwana nakutaka uje kama ulivyo. Umfungulie Bwana roho yako tu, na Bwana ataingia maishani mwako. Maana nabisha langoni kwako, mtu akisikia na kufungua mlango, na mimi nitaingia nikae naye nikule naye. Bwana hana ubaguzi kama wanadamu. Kama wewe ni mlevi, bado Bwana hajakuchoka, hajakutupa. Kama umesaulika na wakwenu, lakini bado Bwana angali anakutaka hivyo hivyo gisi ulivyo na ukahaba wako huo. Maana yule Mariamu alikuja pamoja na ukahaba wake, alikuja akamumiminia Yesu perfume, yale manukato, ati akampanguza kwenye miguu yake na machozi. Alafu akampanguza machozi kwa miguu yake na nywele zake, samahani. Wanafunzi wakasirika, wakaanza sasa kusema, ndio walokole wanasema anatembea hata kwenye baa iko na hubiri neno la Mungu, huyu naye huyu ni tapeli. Hata mwenye dhambi, huyu mwenye dhambi ndiye Yesu alijia. Wengine ukiona eti anaongea na wapagani, na ni Mkristo, alishaga anguka. Hapana. Hiyo ndiyo kazi tulipewa, kuwafungua walioonewa, waliofungwa na kamba za giza, kuwatangazia mateka huru, sio kwenda kurowea samaki kwenye sahani, ni kwenda kwenye bahari ukarowe huko samaki, kwenda kwa ulimwengu katangaze neno la Mungu kwa roho na kweli, kwa nguvu zako, kwa kutumia hata pesa zako. Na wewe unaweza kutumia pesa zako, unanunua vyombo ili kwamba uweze kupaza injili. Sio mpaka tu Bwana akileta vyombo akiwapitia watu fulani ndio nitahubiri neno la Mungu, ndio nitafanya kazi yake. Wewe na wewe hizo pesa zako hata ndogo unazo kuwa nazo, naanza kuanzisha na wewe kazi za Mungu, ukahubiria wengine, ukatembelea wengine kwenye hospitali, ukawatazama, mpaka mfuko wa kanisani ndio ukupatie pesa ndio uende kuangalia wafungwa. Hata hiyo unga kidogo ambayo unayo nyumbani kwako unaweza kugavua tu huo unga tu na mchele kidogo na maharage hayo hayo nayo yapika, unabebea watu ambao ni wafungwa, unaenda kuwatazama wazazi wagonjwa hospitalini. Bwana anasema eti kwa siku hiyo nitawaambia, njooni nyinyi watumishi wangu wema, maana nilipokuwa mgonjwa mlikuja kuniangalia. Usingoje mpaka uwe na milioni ya pesa. Hiyo hiyo ndogo tu unaweza kuikamata eko sehemu kidogo, usijinyime, ukabebea mgonjwa kwa hospitali ukamwangalia. Tuliona nyumbani pale mbele watu walikuwa wangali na upendo, haujachanganyikiwa na unafiki na uchawi. Mtu anaenda anachota maji hata dumu mbili tatu, anabebea mzazi. Mzazi anashukuru, anamsagia unga, anamsukulia masahani. Mgonjwa kama alikuwa mgonjwa anamtembelea, anamfyagilia nyumba. Kama ni kukoropa na koropa nyumba na uwanja anafyagia. Mgonjwa analala mahali pazuri, anamtandikia, anamfulia hata tumanguo tutatu. Anatembea anaenda, akiona yule mzee hana wa kumsaidia, anambebea hata kanguo. Anambebea hata kanguo kenye alishagavaa, ule mzee anashukuru. Anamchotea galo ya mai, dumu. Wengine wanasema ni dumu, wengine wanasema ni galo.
Anamchotea hata dumu mbili za maji. Yule mzee anafurahi. Anaenda kuwatazama wafungwa kwenye vifungo, anambebea hata chanjo moja ya ndizi. Hayo yote ati siku moja utayalipwa. Bwana atakuambia, njoo wewe mtumishi mwema ambaye nilikuwa mgonjwa ukakuja kunitazama, nilikuwa kifungoni ukaja kunitazama, nilikuwa naumwa ukaja kunisaidia. Ati watauliza, Bwana, siku gani tulikuona ukiwa hospitalini tukaja kukuangalia? Ati Bwana atawaambia, vile mlivyowatendea wale wadogo ulimwenguni mlikuwa mmenitendea mimi. Wale ambao hawakutenda vema, eti Bwana atawaambia, nilikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama, nilikuwa kifungoni hamkuja kuniangalia, nilikuwa na njaa hamkunipa chakula. Eti watasema nao vile vile kwamba Bwana, siku gani tulikuona na gonjwa hatukuja kukuangalia? Mijuano. Akisikia kwa fulani ni bose anagonjwa, ndio watanunua vibakuli vikubwa vya vyakula wanapeleka kwa maskini. Wanasema yani kutembeleana ni profi, wanaprofite. Kwa maskini anasema huyo hata kama ni kigonjwa kesho, kesho kutwa, hatapata kitu cha kuja kuniangalia emo, hata kupata kitu cha kuja kunipatia. Yaani mnakuwa kama vile mnapeana, mnaishanje, mnabadilishana. Huyu nikimwangalia, aha, na mimi nikipatwa na shida naye atakuja kuniangalia na bakuli la nyama na ugari au na ubwabu. Unaona eh? Huo ni ujanja, watoto wa Mungu hawakupaswa kufanya hivyo. Amen. Amen, amen. Amen. Tuwatembelee wagonjwa, tuwasaidie wasiojiweza. Kama una kakitu kadogo, gawanya na mwenzako. Hiyo ndiyo mahubiri ambayo Bwana ametuitia tukaifanye. Hiyo ni kazi ya Mungu, sio mpaka tukaingia sisi wote kwenye altare kuhubiri. Na kwa matendo tutawahubiri na kuwaleta wengine watakuja kwa Yesu. Namna unavyoenenda vizuri kwa umati wa watu wanaokuzunguka, maana Biblia inasema tunazungukwa na umati wa mashahidi wa watu wengi. Wanapokutazama waone Kristo ndani yako kwa matendo yako, utakuwa umewahubiri. Sio huko unajikamata kanisani ni mstaarabu, ukifika sasa mitaani unakuwa mapepe, unakuwa yaani mtu wa ajabu ajabu, haueleweki mbele na nyuma ni wapi, kama wewe ni muamini wala sio muamini. Huo Ukristo Bwana hautaki. Ati Bwana ametupatia roho wake, ametia roho yake ndani yetu ili tuwatangazie maskini habari njema. Ametutuma sisi wanawake, sisi watoto wa Mungu, kuwatangazia wafungwa waliofungwa kufunguliwa kwao, waliotekwa mateka na nguvu za giza, kwa uchawi, kwa ushindikana wa kila namna, kwa wizi, kwa ukahaba, kwa uongo, tuwatangazie habari njema ya Yesu wapate kuokolewa. Hiyo ndiyo fursa Bwana ametutuma kwa kazi yake. Tuihubiri injili yake kwa matendo, tuihubiri injili yake kwa matamshi, kama vile tunasoma neno la Mungu. Tuwatangazie mateka huru kwamba bado Bwana nakupenda, hata ungali dhambini, hata kama unalala kwenye vilabu vya pombe, lakini bado Bwana angali na haja na roho yako. Mwamini Yesu naye Bwana atakusamehe, atakufanya kuwa mtu mpya, na ataandika jina lako katika kitabu cha uzima wa milele. Atalivuta kwenye kitabu cha hukumu. Hapo unamtia moyo, anasema kumbe hata mimi ninavuta madrage, hata kama ninakunywa haya madrage, kumbe bado Bwana ananitaka. Yes, bado Bwana anakutaka. Bado Bwana na haja ya roho yako. Ukitubu na kuacha, Bwana atakupokea na wewe utakuwa mmoja katika wana wa Mungu. Hata kama wewe ni mchawi, umeua watu kadhaa, bado Bwana anataka roho yako. Utubu tu na kuacha, na Bwana atakupokea. Hata kama umetoa mamimba hizi maabortion, ukitubu na kukiri wazi, sio kwa kuficha ficha, sio kwa kupakapaka dhambi mafuta. Bwana akiona unatubu toka rohoni mwako, na kujiacha wazi kweli kweli kikamilifu. Bwana atakupokea na atakusamehe. Pana kutia watu woga, ulishaka fanya abortion. Ulishaka wahi kuavorte, kutoa mimba. Hapana, Bwana hawezi kukusamehe hiyo dhambi, haiwezi kusamehe. Dhambi sio samehewa, ni kumkufuru Roho wa Mungu tu. Ukimkufuru Roho Mtakatifu hapo hakuna dawa. Lakini kama uliweza kutoa mimba, kuua, kufanyaje, kuchawika, ukitubu katika roho na kweli, Bwana atakusamehe. Maana alikuja kumtafuta yule aliyepotea. Hakukuja kuwatafuta walio walokole, alikuja kukitafuta kile kilichopotea ili akifanye upya na kukileta zizini mwa Mungu. Bwana ametupatia Roho wake ili kwamba tuwatangazie maskini habari njema ya Kristo, tuwatangazie wenye dhambi kutubu na kuacha dhambi, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Halafu ametuambia tuwatangazie waliotekwa na nguvu za giza katika aina zozote zile za dhambi, tuwatangazie kwamba bado Bwana anawataka na nyinyi, washerati, wazinzi, walevi, waongo, washirikina, Bwana anawataka, wawangaji, wachawi na walozi wa kila namna. Bado Bwana anawatenga mikono, anawakaribisha, napiga hodi kwenye mlango. Tazama, ninabisha kwenye mlango. Mtu akisikia sauti yangu na kuniitikia, akifungua mlango, na mimi nitaingia na kukaa na kula naye. Bwana tusaidie sana na Bwana atutie nguvu. Alafu neno la Mungu linasema likituambia ya kwamba tuwatangazie hao waliofungwa kwa vinyago vya shetani kwamba Bwana anawapenda, anawataka, anawangoja wafungue mioyo yao, Yesu ataingia ndani yao. Na walioteswa kwa nguvu za giza, kwa dhambi za kila namna, bado Bwana atawafungua na kuwaweka huru, kuwatoa katika vifungo vya shetani na katika kuwatoa katika mateso ambayo shetani amewatesa ndani. Tuangalie neno la Mungu kwa kumalizia katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura 3 mstari wa 16. Wakolosai, kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 16 inasema kituambia, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Amen. Neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yetu na tutumie tena akili. Sababu ukiangalia hapa kwa Wakolosai 3 12 nasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Hii ndiyo inayo kuonyesha mtu wa Mungu ana upendo, ana unyenyekevu, ana uvumilivu, ana subira, moyo wa subira, yani ana upole, ana unyenyekevu, ana upendo. Haya ndiyo yanayokuonyesha kwamba huyu ameshampokea Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yake. Amen. Neno la Mungu limetuambia hapa kwa Wakolosai 3:16 ya kwamba neno la Mungu liwe jingi ndani yetu, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, ili tusiweze kupotoshwa na hawa wasema uongo. Neno la Mungu likiwa ndani yetu kwa wingi na kutumia pia akili. Biblia inasema hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi Ndani yenu katika hekima. Usikose hekima, maana taifa la Mungu linaangamizwa kwa kukosa nini? Hekima, maarifa, akili. Lakini neno la Mungu likikaa jingi ndani yetu na tukitumia tena nini? Hekima, tutatembea vizuri, tutatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hatutadanganywa danganywa hovyo hovyo, hatutatembea hovyo hovyo, hatutaambiwa kila kitu tunaporomoka. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba eti watakuja hao wajifanyao Makristo na maneno ya uongo marefu. Watasema ati mkiambiwa kwamba Kristo yuko pale msiondoke, mkiambiwa yuko kwenye mlima fulani msiondoke. Nini ambayo itatuma hamtaondoka pale kwa kwenda mna fuatilia fuatilia ule upuuzi? Ni kutumia hekima, ni kutumia akili pamoja na nguvu za Roho Mtakatifu. Basi Bwana tubariki kwa neno hili, liwe kwenu na kwangu. Hii ndiyo episode ya mwisho, tumemalizia hapa kwa siku ya leo. Bwana atusaidie na Bwana atupatie kumzingatia Roho Mtakatifu na kutumia akili zetu vema, ili tusije tukadanganywa na huu uongo ambao umeufunika ulimwengu wa sasa. Bwana tubariki, Bwana awe pamoja nasi kwa ujumla. Amen.